Spika, Mheshimiwa Job Ndugai, napenda kuwakaribisheni wote na kuwashukuruni kwa kuchukua muda wenu kwa kuhudhuria shughuli yetu fupi kwa heshima ya Mheshimiwa Waziri na wageni wetu waliotoka Tanzania. Bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Balozi kwa ajili ya ukaribisho rasmi na pia kumkaribisha Mheshimiwa Waziri kwa maneno machache kabla tujajongea kwenye chakula. Karibu Mheshimiwa Balozi.
Mheshimiwa Waziri, tunafanya kama CCM tunapasiana kuyakaribisha, lakini Mheshimiwa Waziri, naomba nikukaribishe tena Tanzania House, na tunashukuru sana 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 kwamba umekuja wakati mwafaka.
Sasa
Umekuja wakati mwafaka kwa maana mbili kubwa. Umekuja wakati tumekuwa na ujumbe kubwa kutoka Wizara ya Fedha na taasisi zake, lakini pia umekuja wakati tumepata mjumbe ugeni wa naibu spika, na alikuwa ananiambia leo kwamba ni mara yake ya kwanza kuja hapa, na umekuja wakati kwa kweli kuna msisimko mkubwa katika jumuiya yetu ya Watanzania huku tulipo, na kwa maana hiyo ni maana nimewakaribisha wa mwenyekiti wetu pamoja na kamati yake wa diaspora DMV.
wa diaspora. Ndio.
Kwa hiyo nimeona maana ilikuwa muda mfupi, sisi tulitegemea utakuwepo hapa mpaka labda weekend uko na sisi, lakini baada ya kuona ratiba yako tukaona tu kidogo ni muda mfupi uweze kuja kwanza, ni kama nilivyokuwa nasema wananchi wako walioko huku, lakini vile vile tushukuru sana kwa kuweza kuja kwenye shughuli ambayo ni muhimu sana kwa nchi yetu, kwa rais wetu hiyo ya kesho. Kwa hiyo tunapenda kutambua na ujumbe wako mzito uliokuja nao, na wote hawa kwa kweli tunategemea kwamba kesho wataweza kuwepo katika hiyo shughuli ya kesho, lakini tukaona kabla hatujaenda kwa wengine tuanzie nyumbani.
Sasa
Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Waziri, karibu nyumbani, karibu kwenye ubalozi wako, karibu sana.
Mheshimiwa Balozi, na mimi kwanza napenda nitambue uwepo wa Naibu Spika rafiki yangu sana Job Ndugai. Tuliingia wote bungeni mwaka 2000 na tumekuwa karibu miaka yote hiyo, na kama mnavyoona na mnavyojua anachapa kazi vizuri sana kwenye bunge lile. Karibu sana Ndugai, nyumbani kwako.
Asante, asante.
Vinginevyo kama anavyosema balozi, nimekuja kuifanya kazi ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anatunukiwa awadi ya the most impactful leader of the year award na the African Leadership Magazine ambayo ipo stationed hapa, na kwa sababu ya majukumu ambayo rais hakuweza kuyaepuka, kama mnavyojua, Karume Day ndio imekwisha jana, uchaguzi juzi umekwisha Chalinze, na ana wageni kuanzia leo mpaka kesho kutwa. Kwa tumekuja kumbebea hiyo zawadi na kwa sababu hailiki, nina hakika hakuna kitakachoibiwa, chote kitakwenda kwake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
So itakuwa vizuri sana kama mtakuwepo tutakapokabidhiwa ile award na kuzungumza maneno machache kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambayo yameshaandaliwa. Itakuwa siku moja mzuri sana kama Watanzania watakuwepo. Vinginevyo Mheshimiwa Rais alikuwa kwenye ziara ya Uingereza, alafu baada ya kutoka pale tukaenda Brussels, kulikuwa na mkutano wa EU na AU ulimalizika juzi, na kwa hiyo Mheshimiwa Rais kama asingekuwa na majukumu yangekuja huku, kwa hiyo akaniacha mimi nije huku, yeye akaenda kule nyumbani kushughulika na hayo niliyosema. Kwa wale ambao ninakuja kwa mara ya kwanza, nadhani balozi umepata muda wa kueleza ile jengo ambalo tulinunua mwaka 2008 2009, na lina uwezo pia wa kukodisha baadhi ya ofisi zetu, na wakati ule tulikuwa tumetegea tuikodishie African Union. Nimepata habari kwamba African Union wamenunua jengo lao, na ndio maana sikumuunga mkono Jean Ping.